Babe, mambo.
Poa bibi, nasemaje?
Kwani ulikuwa wapi? Nilikuwa nakupigia simu na uchukue.
Ah, kweli mke wangu, umenipigia simu saa ngapi? Manake mimi hapa simu yako sijaiona.
Ebu angalia simu yako uone message zenye nimepiga hapo, uone missed call zenye ziko hapo.
Kidogo kidogo. Ah, kweli kweli, lakini simu yangu ilikuwa silent, ndio nimeona. Haikuwa na sauti lakini. Vipi, kwema?
Are you sure kusikia simu na venye nimejaribu kukupigia hivi, unajua mtoto ni mgonjwa.
Nimetoka asubuhi, nimeacha mtoto yupo sawa. Amekuwa mgonjwa kivipi tena?
Mtoto alikuwa asubuhi vizuri, aliamka akiwa sawa. Unajua saa hii ni mgonjwa, tukosi.
Kwa sasa hivi sasa amepata dawa ama bado?
Si nimemwacha hosi. Kwani umemwona hapa?
Najua wewe mwenyewe hujaniambia, si hata ungetafuta namna basi ila nipate kupata uhakika kamili. Maanake simu ndio naona umepiga, lakini ile ilikuwa silent.
Saa kutoka nikupigie simu ilikuwa saa 2 ya asubuhi, time yenye ulitoka kwenda kazi, hadi saa hii ni 6. Ndio kusema ukweli kabisa, uchaangalia simu yako.
Jamani, mke wangu, wewe mwenyewe unafahamu kazi ya masaa ambayo natoka. Hii ndio masaa yangu ya kutoka kazi.
We kila siku unapenda kutafuta excuse, excuse, excuse. Nimechoka ni excuse mimi.
Unajua unaposema umechoka, labda ukuwa uniambie kitu ambao unamaanisha. Wewe si kaamka siku uniambie umechoka kila siku kila siku. Maanake okay, pale ambao unafanya kazi, kazi si ya kwangu, kazi ni ya wenyewe. Wewe mwenyewe unajua ambayo vile ile kazi ipo. Unataka nifanye nini? Niachane na kazi tukae nyumbani tuangaliane?
Sasa unajua baby, na wewe unarudisha vibaya, unanirudisha vibaya sana.
Sirudizi vibaya, wewe niambie unapotaka. Kama unataka mimi nirudi nyumbani, mimi niko tayari, nitakuja nyumbani tuangaliane. Wewe mwenyewe unafahamu vizuri.
Sasa nimekuulizia kutoka asubuhi.
Hebu
We ni mtu mwenye unakuanga na simu
hebu sikiza kidogo. Wewe sikiza kidogo, mimi nakwambia kitu. Hebu wewe mwenyewe fikiria. Wewe upo nyumbani, hauna kazi yote ambayo unafanya. Kila kitu ni mimi unategemea. Haya sasa hivi unaniambia nije nyumbani nikae tuangaliane. Haya mtoto huyo hapo.
Umewahi nifungulia kitu chochote nikakataa kufanya kazi?
Juzi juzi hivi machuzi juzi hapa nimekuambia, nikakueleza nikakwambia tu vizuri mke wangu. Ila nikuwekee kibanda ukatakata mboga si utafanya, ukasema ah, mimi siwezi nikakata mboga, ulikataa.
Lakini si wewe ulikuwa unanifananisha na wanawake wengine, kwani ulinileta hapo ukaanza kunifananisha? Si unaona mama Keti, si unaona mama Cheni, si ukae kama yeye? Kwani ukinitoa kwetu si ulijua nilikuwa naishi aje? Mbona unanifananisha na wanawake wengine?
Ni sawa, lakini sikiza, unajua haja yako nimeona unataka unapenda tu vitu ya sote, unapenda tu nilete nilete. Pia wewe ni mwanamke, amuka kama wanawake wengine, jua kutafuta. Sasa okay, sasa hivi mtoto huyo mkosi. Unaona sasa, ungekuwa na akiba yako kidogo, ungekuwa msaa mzuri tu ukuje niambie hapana, mtoto alikuwa hivi na hivi, lakini nilifanya hivi, mtoto akatoka. Sasa hivi ona, mimi ndio naendea mtoto huyo, si saizi.
Mimi nipe, mi sitaki kelele, na kwanza nimechoka kutoka asubuhi na noise. Mi nipe pesa niende nione mtoto ose. Kama unataka tuende na wewe ni sawa.
Unaposema lazima tutaenda, manake ni mtoto wangu, mbona nimwache huko? Lazima niende nione kama ametibiwa, kama yuko sawa. Lakini unaposema tumechoka, hata mimi mwenyewe nimechoka, maana na uchovu mwingi kuliko wako, kuliko wako.
Hivi umenichoka? Umenichoka?
Unasikiza?
Umenichoka?
Okay, kama unapoona maisha imekuwa ngumu kwangu, uko free kutoka kwangu, sikulazimishi ukae na mimi. Unanisikiza?
Useme umepata mke mwingine.
Sasa kama unajua unaposema nimepata mwingine, kama umenitafutia sawa, okay?
Sawa.
Ni wewe umenipa jibu.
Mm.
Ni sawa, nitatoka usiku. Twende tuone mtoto, nikirudi nibebe vitu zangu niende. Kwanza hiyo ndio venye unapendanga hivyo.
Ah, kumbe ulikuwa umejipanga kuondoka kumbe, eh?
Nilikuwa nimejipanga nini? Eh? We ebu we unipigie simu. Upate unanicall kabisa, umenipigia kutoka asubuhi ilikuwa 8. Ikafika saa 8 nikakupigia, nikasema labda uko kazi, nikakupigia. Ikafika saa 10 nikakupigia, mtoto ako kule hosi. Daktari wasema hawezi hudumia mtoto hadi nichukue pesa. Eh? Nilikuwa na 1K. 1K ndio nilinunua nini? Hii maji akaekewa. Eh? Pesa zikaisha. Saa hii mali mtoto ako hata achapata hata chakula pekee. Eh? Alafu saa huu uka hapo unasema eti unaleta mambo mengi mengi ndani. Ungesema uamke uende uone mtoto.
Okay, wewe mwenyewe hebu nikuulize, wewe mwenyewe si unajua mahali mimi naekanga pesa. Okay, kadi zangu si wewe unayo? Pini zangu si unajua zote?
Si ulibadilisha? Ebu acha nikuulizie. Tulikuwa tunaweka pesa hapa kwa hii draw, mbona ukabadilisha?
Hebu nikuulize hivi, nikuulize hivi, kadi zangu, pini zangu zi unayo?
Ukachange account number. Eh?
Si unajua? Haya, ila ambayo ile akaunti tulifungulia mtoto unaijua vizuri, na ilikuwa na pesa. Ungeenda utoe hiyo pesa utumie, ukuje uniambie nimetoa pesa kubwa.
Wewe mwenyewe uliniambia kwamba hivi Doreen, ukitaka kutoa pesa za hata akaunti ya mtoto lazima tuongee na wewe nijue unataka kutoa kiasi ngapi. Eh? So nimekupigia simu kutoka hiyo wakati nataka nikuulizie naweza toa kiasi ngapi ya pesa, alafu sikukupata kabisa. Yaani ile kabisa, unajua hadi namba ya daktari nilimpea nikamwambia kwamba mpigie simu umuulize kama maybe anaweza kataa kuchukua simu yangu achukue nini, aone namba mpya at least abebe simu.
Sikatai,
Hukubeba kabisa.
lakini kaa ukijua hujafanya kitu mzuri, maana hiyo ni ugonjwa ambao tunaongelelea. Ungetumia pesa nikikuja unielezee iko hivi na hivi, nimefanya hivi na hivi, singekuwa na tatizo lolote. Lakini ambao kitu umefanya, hujafanya kitu mzuri.
Amka amka tu. Ni venye niko na hasira. Amka tuende tuone mtoto. Amka tuende tuone mtoto.
Unajua kitoka hapa asubuhi, unaona hata hapa asubuhi yenyewe ulinifanyia vitendo vingine ambao sikufurahisha.
Gani hizo?
Hizi tabia umeanza kutembea na hawa mama wa hapa wa ploti wanakupa. Hawa mama ndio watafanya ufunje nyumba yako, utabomoa ndoa wewe mwenyewe.
Ah, miacha kunigombanisha hapa ni hospitali. Mtoto ndio huyo muulizie akaaje. Angalia venye ako. Kazi yake ni kulialia kila wakati. Mwangalie. Hebu ongea na yeye.
Daddy, daddy,
Mambo ukwaje? Unasikiaje baba?
nasikia vibaya, tumbo inaniuma, tumbo inaniuma na kichwa.
Unasikiaje? Ulianza saa ngapi? Ulianza saa ngapi?
Mchana wakati tulikula githeri.
Mama alifika Kiteli, lakini ni mara ngapi? Si mama yako nimeongea na yeye siku mingi nikimwambia Kiteli, wewe uendane na Kiteli.
Alisema hakuna mchele.
Sawa, daktari amekutunga sindano.
Sitaki sindano,
Unataka nini baba?
nataka ile syrup, ile syrup.
Unataka syrup. Lakini baba, ukinywa syrup kweli utapona?
Sindano ni chungu, mimi sitaki sindano.
Unataka sindano? Sawa, fanya hivi, wacha kudunge sindano ndio tuende nikubaie tamu. Sawa? Nakula tamu. Sawa. Acha kudunge sindano. Ndio tukienda nikubaie ile tamu.
Sitaki sindano, sitaki sindano, mimi nataka uninunulie dawa ngine.
Unataka dawa nyingine?
Lakini kunywe hii kwanza, alafu akudunge sindano moja tu peke yake, tuende nikubaie chipo, sawa?
Ah, sitaki.
Haya, hutaki tena baba? Hmm? Kababa, abujubuju, abujubuju, abujubujubuju.
Ah, ah.
Au sijali, tuende nitakubaia chipo, sawa baba? Okay?
Nataka kwenda nyumbani.
Haina shida, tuende kwanza upate dawa ndio tuende nyumbani, sawa? Ukuwe good boy.
Umeniletea nini?
Ah, si unajua baba, nikikuja lazima nikuletee kitu. Nimekubaia baiskeli. Sawa?
Iko wapi? Iko wapi?
Iko kwa nyumba baba, iko kwa nyumba. Ukifika nyumbani utaiona. Sawa?
Sawa. Mi nakupenda dadi.
Ah, basi ukuwe good boy. Sawa?
Nakupenda dadi.
Nakupenda pia mimi baba. Ah, sawa. Tuende nyumbani.
Mami alinipiga. Mami alinipiga.
Mami alikupiga? Ulifanya nini?
Aliniambia nisipokunywa dawa atanichapa.
Usijali, wacha nitamuuliza alikuchapia nini, sawa?
Alafu mimi dadi sitaki kwenda shule kesho.
Mbona unataka kwenda shule baba?
Kuna mtoto alinipiga shule akaniangusha chini, nikaumia hapa hapa.
Hapana. Kwenda shule usome, ukuje kunibaia gari.
Hapana, mimi tutaenda na wewe.
Ndio baba. Eh, nataka uende shule usome, ukuje unibaie gari kubwa. Ndio.
Tutaenda na wewe basi, tutaenda na wewe, utanisindikiza.
Usijali, nitakupeleka mimi mwenyewe mpaka kesho shule na niambie mwalimu huyo mtoto alikuchapa pia yeye achapwe, sawa?
Sawa.
Haya, bye. Sasa wewe enda utoe hizo nguo na uoge, wacha niende nikuletee ile tamu, sawa?
Sawa.
Haya, bye baba, nakuja.
Kuja haraka.
Abuju buju buju baba, abuju buju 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 buju. Haya, haya.